Kama IEBC hawawezi husika, ambao hawangeita wale kwa nini politician kwa kamati yao. Wanajua ni nini, ni kwa sababu gani wameitwa yule Boyd Were na Aroko. Na hiyo ni kitu ya uchungu, Mr. Speaker. Watu wanazikwa, alafu mtu mwingine anauliza hapa ati kifo ya Kasipul na IEBC inaingilia wapi? Kuna watu imebaki wiki 2 waende Mathare wapimwe. Wale wamekufa pale Kasipul ni Wakenya kama watu wengine.
Wewe!
Wale ni Wakenya, Mr. Speaker. Na hatuwezi ruhusu vitu kama hizi ziendelee katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu ya individual ya mtu mwingine.
Acha mheshimiwa ongee.
Mr. Speaker, na summarize. Nataka niseme hivi. Mimi kama Nuru Okanga nilisikia uchungu sana. Na kwa nini nilisikia uchungu? Kuna wachungaji hapa Kenya wawili wale wanasemanga wanafufua watu. Nilikuwa na ngoja kwa sababu wakati Raila alikufa alikuwa rafiki wa Ezekiel. Nilikuwa na ngoja kwa hamu na gamu Ezekiel akuja afufue Raila. Kumbe ni bure wanapigaga kipindi na wananchi. Nilikuwa na ngoja, Mr. Speaker, huyu mandevu mwenye anafungianga mandevu kwa miguu Owuor akuja afufue Raila. Kumbe hao watu ni wakora na ni wezi. Nimeshagundua mtu akikufa ameshakufa na hakuna pasta ako na uwezo ya kufufua mtu. Kama mapasta wangekuwa na uwezo leo hii Raila angekuwa hai. Nikimalizia, Mr. Speaker, give me 1 minute kindly, I beg, allow me.
Chukua 1 minute. Kizungu! Kizungu mheshimiwa. Mimi ndio mwalimu wa Nuru Okanga wa Kizungu.
Wewe Mr. Speaker, nataka nimalizie kwa kusema hivi. Nimeona watu wanapiga kelele sana, na mnapiga kelele hapa, na mjue ile sheria Ruto ameweka mkono yenye baba Raila Amolo Odinga alikuwa amekataa itagandamiza mtu wa one term na two term.
Correct.
Usifurahie ati Ruto ako kwa right, ati yeye anafanya venye anafikiria. Na sisi watu wa one term hatutaallow nonsense hii Kenya.
Hatutakubali. Hatuwezi kubali.
Hii Kenya si ya Ruto, hii Kenya si ya mtu binafsi, hii Kenya ni yetu sisi wote.
Hatuwezi kubali. Hii Kenya si ya Ruto.
Na Mr. Ruto, mimi kama Nuru Okanga, spirit ya Raila Odinga, I'm going to deal with you one on one.
Iko ndani yako.